Mwingine angeweza kujiuliza, tunaweza tukapata neno bora la kuelezea maombi zaidi ya neno maombi? Kuna neno bora mbadala ambalo mtu anaweza akalipata ili uweze kuelewa. Lugha yoyote huwa ina maneno mbadala mawili matatu. Ukitumia neno hili lisipoeleweka, unaweka neno lingine. Mhubiri mzuri anahubiri kwa lugha nyingine na akatamka kitu ambacho mkalimani anahangaika nacho, haraka sana atatoa neno mbadala na utaona mkalimani anatafsiri kwa haraka, amemrahisishia kazi. Lakini tunaweza tukapata neno mbadala la maombi. Wengine wamesema sala, lakini sisi Wapentekoste hatutumii sana sala, si ndio? Kusali. Lakini wengine ukitaka kusema maombi sema sala, ndipo anaelewa. Wengine wanatumia neno dua, si ndio? Dua, maombi. Sasa wakijaribu wale watu wa misamiati, watu wa mambo ya maneno magumu, wanasema dua ni sala ya muda mrefu ama maombi ya muda mrefu. Wanajaribu kutofautisha na neno maombi. Je, ni ombolezo? Ningesema ombolezo lina kilio na linalenga kupotea kwa kitu na omboleza. Mimi katika maisha yangu ya kuwa Mpentekoste sijapata neno mbadala lenye uzito wake kama maombi. Ndio maana hata nikiandika ratiba mahali pengine, nafasi nikipata kuandika ratiba kama hizo, napenda kutumia maombi badala ya sala. Sala ina kama uzito kidogo. Naweza ukajiuliza maswali kama haya. Je, kuomba ni kumuuliza Mungu maswali akupe majibu? Kwa darasa ambalo limepita hapa, tukubaliana kwamba ndiyo, yawezekana pia maombi yakafanyika kwa njia ya maswali na majibu. Mungu asaidie sana. Ukisoma Mwanzo 18, yale mazungumzo kati ya Abraham na Mungu ama Ibrahim na Mungu, utaona ni maswali tu Ibrahim anauliza, si ndio? Si mnafahamu hizo habari? Wakiwepo watu 50, utawaangamiza hao 50 wote kwa sababu ya watu labda wawili watatu ambao wamefanya kosa. Si mnafahamu yale mazungumzo kati ya Ibrahimu na Mungu? Wakazungumza. Ibrahimu anasema Mwanzo 18:23 hadi 33. Vipi wakiwepo watu chini kidogo ya 50 wazuri Sodoma, utaangamiza Sodoma yote na hao watu chini ya 50 ambao ni 40? Akasema nitausamehe mji kwa ajili ya wale watu 40. Jibu. Na ungefikiri Ibrahimu angeishia. Aliuliza Ibrahimu kwamba ikiwa wamebakia watu 10 wenye haki katika mji ulioharibika, utaharibu huo mji wote kwa wale watu 10? Unaona ni maswali na majibu. Kumbe ndani yake alikuwa ni maombi. Mungu asaidie sana. Na matokeo yake tunaona Lutu, watu 8 waliokolewa. Mungu alichelewesha maangamizo yale ili kujibu ombi la Ibrahimu, lakini ilikuwa ni maswali na majibu. Ndio maana nikasema fumbo ambalo limefunguliwa la maombi ni somo zuri sana, uweze ukalimaliza. Je, kuomba ni kuongea na Mungu? Kwa darasa ambalo tumekuwa nalo la maombi ya kiroho, darasa la kiroho, darasa la kifahamu, ndio ni kuzungumza na Mungu. Kuna mazungumzo yako mazungumzo yanaendelea. Ibrahimu anaongea na Mungu, Ayubu anaongea na Mungu, na watu wengi katika maandiko waliongea na Bwana. Sulemani anaongea na Mungu katika ndoto, alipoambia omba utakalo nikupe, yalikuwa ni mazungumzo yake. Kwa maombi inaweza kuwa kuongea kwa Mungu ama kuongea na Mungu, na ni mazungumzo ambayo yanaweza yakapanuliwa yakawa marefu sana. Angalia mahali popote, ukiangalia ombi la Ibrahimu, eti la Ibrahimu, la Musa, naomba Mungu amuoneshe utukufu wake, Mwanzo 33. Si maombi akaingia kama mjadala fulani hivi, si ndio? Maombi yale ya Musa kwamba nataka nione utukufu wako, maana mimi nimepata neema yako. Akaanzisha mazungumzo mazito sana, na alipata jibu lake kwa namna ile Mungu aliamua kumjibu. Kwa hiyo tutamkaribia Mungu kwanza mazungumzo naye. Tunaomba.
Tunaanza mazungumzo naye, tunasema naye, tunamweleza jambo tunalo, na tutaweza kumuuliza Mungu maswali pia katika mambo yanayotuzunguka. Hiyo yote itajumuisha katika sanduku linaloitwa la maombi. Mungu atusaidie sana. Chini kutoa taarifa ya mambo mema kwa Mungu, habari. Kwa darasa ambalo limepita hapa, tunakubaliana kwamba ni kutoa taarifa pia ni maombi. Tunamweleza Mungu haja zenu zijulikane kwa Mungu, kwa Filipi 4:4 sana. Sisumbuke kwa neno lolote, bali kwa kusali na kuomba haja zenu. Natoa taarifa na shida hii na hitaji hili. Haya nao ni maombi. Na unaweza ukaendelea kujiuliza mengi. Je, nilikuwa na kikao na Mungu? Kikao sasa tunakaa kikao na Mungu sasa. Tuna ajenda mbili tatu tunazungumza. Kwa darasa ambalo limepita, tukubaliana kwamba maombi yanaweza kuwa pia kikao maalum hivi chenye hoja nzito, chenye maombi muhimu kati ya Mungu, mtu na Mungu. Isaya 3:26 tunasoma hiyo. Njoo eleza mambo yako, ndio maana yake. Eleza mambo yako, njoo tuhojiane. Eleza mambo yako ili upate kupewa haki yako. Kwa hiyo maombi ni fumbo lilofumbuliwa, Biblia imelifumbua. Laonekana zito, gumu, la ajabu, lakini kumbe Biblia hiyo inazidi kutufundisha kuelewa maombi ni nini. Kwa tunapoomba kwa misingi ya ufahamu kama hii, inatusaidia kujua maombi kwa hakika ni kujenga hoja zako za kutosha kwa Mungu kwa jambo linalokusibu. Isaya 3:26 tunasoma habari za Ayubu, yale maombi ya Ayubu yote alikuwa anajenga hoja. Kwa nini mimi nipate shida hii? Labda nimekukosea hapa Mungu. Anajipima, anasema hapana, hata hivyo sitamwacha Mungu, ataniua, sina tumaini, sitaiacha njia yangu kwako. Analeta hoja. Je, kuna siku nimemnyima mtu chakula, nimefunga mlango kwa mgeni? Anajaribu kuuliza wapi nimekosa. Kwa anajenga hoja na Mungu anasikia, lakini yuko kimya. Sasa si mtu amefika na hoja zake nyingi zimepangana, anafululiza, hapumziki. Mungu atamsikiliza amalize. Kwa amezungumza Ayubu sana, wanakuja rafiki zake wale wanaanza kumchochea, kumchanganya, anasema hapana. Lakini Mungu yuko katika mazungumzo hayo, ila hazungumzi wala hachangii. Ayubu katika ukimya huo anaendelea kujenga hoja zake, anajijibu mwenyewe, anahangaika na tatizo lake, hajui kwa nini anapata hilo tatizo, labda kakosea Mungu. Anajaribu kujichungua, ingawa binadamu huwezi kujichungua ukajihakikishia haki, lakini wakati mambo yanakuwa ni magumu, unamwambia Mungu, hapa nimekukosea. Bwana Mungu, nimekupenda, ulinituma mahali nikaenda, hakuna siku nimekukatalia wazo lako, lakini Bwana napata tabu hii. Unajenga hoja, unamwambia. Kwa maombi tunaweza kusema ni mahali ambapo unapeleka hoja zako zote.